Linaondoka. Joto linapoondoka, maji yanaondoka, unabakia udongo. Kwa hiyo ule udongo utarudishwa kwenye udongo, kwa sababu ndiyo asili yake. Ukiuacha nje, udongo ule utaharibika, utaleta harufu tofauti na itavuruga heshima ya mtu. Ndio maana imani zikasema mtu yule azikwe, kwa maana ya kufanya mtu yule asiwe kero kwa watu wengine, kwa kudhalilisha na kawaida. Lengo ni kuonesha wazo letu lilivyopata faida kubwa zaidi katika safari ya maisha yetu, kutimiza ndoto ya safari ya maisha yetu. Ndio maana tukaweka pale herufi 4. Maana yake nini? Tumepatia kile tulichokiwaza kutokana na maoni tuliyoyakusanya kutoka kona tofauti tofauti katika dunia hii, na kila siku namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea kupokea taarifa njema zinazoonyesha nilichokifanya kina tija ya kutosha sana kwa maisha ya baadhi ya binadamu wengi waliokuwa ndani ya Afrika, waliokuwa nje ya bara la Afrika. Hii ni jambo ambalo linanipa faraja kubwa na kunipa amani tosha kabisa kuwa nimefanya kitu ambacho ni msaada mkubwa kwa binadamu wenzangu wengi waliokuwa katika kila kona katika dunia hii. Nina marafiki Marekani, nina marafiki Uingereza, Sweden na mataifa mengi, watu wamepata tija ya kutosha zaidi. Nilifurahi zaidi. Dada yangu mmoja yuko Sweden, alikuwa hainuki, na wenzetu wana utaratibu mzuri, wana vifaa tiba vingi sana, lakini alifuatilia mazungumzo ya TR-Msigwa kwenye YouTube, akaona njia pekee ni kuwasiliana na mimi, na hatimaye akapata mafanikio makubwa baada ya kuagiza dawa ninayoizungumza leo hapa 4.